Na 40,000.
Shughuli ni watu na watu ndio hawa.
Sogea kwenye gari ya matangazo, pembeni utaiona gari moja ndogo nyeusi karibia na hema la CRDB Bank, utauziwa tiketi yako.
Niko na mzee wa saluti akiwa amevaa jezi yake mpya kabisa kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kwenda kumuua Wydad Casablanca. Hamasa zimeanza leo hapa Mbagala Zakhem.
Hata kama una kadi ya N-Card, basi sogea pale
Tuko naye hapo mzee wa saluti, kwema?
Kwema kabisa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
utahudumiwa. Leo hii katika viwanja vya Zakhem, basi tuko na wadhamini chungu mzima, wakiwepo mdhamini mkuu wa klabu ya Simba Mbet.
Ukisikia ukicheka na nyani utavuna mabua. Sasa Jumanne sitaki kucheka na nyani. Kwa nini sitaki kucheka na nyani? Game ya Jumanne ni do or die, kufa au kupona, machozi, jasho na damu, yani na majina yote.
Mbet wapo bila kujali, tupo na vinywaji vya Mo Extra pamoja na maji safi.
Kwa hiyo pale kwa Mkapa hakuna matokeo ya aina tatu kwa Simba Sports Club kwa mikakati ambayo tunaiweka.
Tunakwenda pia, tuna mdhamini wetu wa jezi Sunderland on the one wapo, jezi zipo kwenye gari ya matangazo, utapata jezi zako.
Matokeo ni aina moja tu au mbili. Aina moja ni Simba kushinda, aina mbili ni Simba kumfunga Wydad, alafu Wydad kufungwa na Simba.
Pia tuna kadi za mashabiki kutoka NMB Bank.
Ndio matokeo ya aina mbili. Hiyo hapo no compromise.
Ukitaka kuhudumiwa, nenda kwenye kosa ya NMB Bank au utawaona watu wa NMB, au nenda kwenye gari ya matangazo utawapata watu wa NMB watakuhudumia.
Why? Ona jambo limefarijika bila shaka kwenye hamasa huko njiani wamefurahi kweli, saluti zimepigwa mtaa mzima, barabara nzima, wasema kumbe na wewe upo. Na yes, hili jambo ni langu, hakuna kususia, jambo hili ni letu na mimi linanihusu.
Pia tupo na kinywaji cha kumwagilia moyo. Ukitaka kumwagilia moyo, basi tuna Pilsner Lager.
Kwa hiyo kama linanihusu, you have to appreciate of what people they are doing.
Wale wenzangu wa kumwagilia moyo, wale wenzangu wenye utamu wao, mtawaona Pilsner wapo hapa kila kawaida.
Viongozi wamefanya pati yao vizuri, wameandaa jambo vizuri, inabidi na sisi tuwasapoti kwa hali na mali.
Mama Boko yupo naye ndani.
Kwa hiyo sasa wewe ukisusia Simba, nani ataipeleka mbele zaidi ya wewe?
Pia naomba niwaambie kitu, huu ni msimu wa sikukuu, usisahau kuna wanakuambia Mfalme Tinga, shabiki bingwa inakuletea.
Hukuzaliwa bahati mbaya kuwa Simba, hujazaliwa bahati mbaya. Kwa hiyo hiyo ni makusudi ya Mungu. Kwa hiyo washabiki wale, bila shaka unaona hata yule ambaye aliyomind aliyosema atakuja kumpiga Ahmed Ally Mawe, tumecheza naye Kigoma, kwanza kaniona kafurahi sana, na ndio wewe, nikamwambia ndio mimi.
Karibu na Simba yako, sogea karibu na gari ya matangazo, nunua tiketi yako au nenda kwenye kosta ya imeandikwa Simba Sports pale, utapata tiketi yako.
Mimi kwani Afrika, nikamwambia basi tulia tujiunge. Baadaye nitawaonyesha kwa sababu amenipa namba yake, nitawaonyesha tu baadaye ili tuonane naye.
Pia ukija kwenye gari ya matangazo, pembeni ya gari ya matangazo, karibu na hema la CRDB Bank wapo N-Card wanauza tiketi.
Maana alisema bwana nataka tupige picha, ilikuwa niko busy. Kwa hiyo mambo yote itazingatiwa. Yes.
Ni mechi kubwa, kiingilio kidogo, shilingi 3000.
Nunua tiketi yako kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama tarehe 19, sio mbali.
Watu wanaanza kucomment sasa, bwana hivi mara vile.
Nunua tiketi yako mapema.
Mnaona ni kiingilio sahihi?
Kwa sisi tuliweka kiingilio na wale ambao wamefanya sandaka lao, ipi bora? Mpira ni starehe na starehe siku zote ni gharama.
Halo,
Kwa hiyo tusifanye mpira kama tuseme ni bwege mtozeni hivi, yani tusifanye mpira kama ndio sehemu tu ya kwenda kila kitu bure bure.
halo, nunua tiketi yako kutoka N-Card.
Hapana, starehe yoyote lazima ujigharamie. 3000 sio kiwango kikubwa sana wala sio kidogo sana, ni affordable price kwa watu wa hali ya kawaida kuweza kuafford. Kwa nini tumeweka 3000? Tunawahitaji watu kwa sababu hii game tunacheza na mpinzani mkubwa ujue, na tunacheza na mpinzani namba 2 Afrika, ana kikosi cha uwekezaji wa bilioni 58, tofauti na sisi bilioni 24, ni mara mbili, yani double mara mbili. Kwa hiyo unapocheza naye unatakiwa uwe na timing sana, lakini kikubwa kizuri sana, kuna mchezaji wao anaitwa Yahya Jabrani, yule alikuwa na kubwa sana pale kati, kwa sababu yeye kati ndio alikuwa anafanya nini, supply ya mipira, lakini yule Yahya Jabrani hayupo kwa ajili ya kadi ngapi?
Wakati tunaendelea na burudani, nawaomba wale vijana wetu wa Prisma panda jukwaa, mtupe moja burudani.
Kadi tatu za njano. Sisi Kanuti kuna mbadala wake, lakini yule Yahya Jabrani ndio alikuwa anasababisha yule winga wao Sefdin Bukhra alikuwa ana enjoy.
Prisna Lager, dada zangu wa Prisma, twende kunako jukwaa tupate burudani. Leo tunakuambia tuko na Misso Misondo, tuko na Misso Misondo.
Sasa Yahya Jabrani hayupo, je, watamuweka Jalal Daud? Sijui. Kwa hiyo game hii tunaitaka kwa hali na mali.
Wapo wazee wa makoti watakivuruga hapa, watakichafua.
Yes.
Dada zangu wa Prisma, kama nawaona shabiki anakuambia njoo mwagilie moyo na Prisma.
Wameniambia nikikutana na mzee wa saluti nimwambie na nimkumbushe, mmeibiwa mchezaji, mmeporwa mchezaji kutokea visiwani Zanzibar.
Njoo ununue tiketi karibu na gari ya matangazo, utaiona gari moja nyeusi, tiketi zipo.
Every official statement must be documented. Yani kila statement ambayo ni official, ni ya kweli, inapaswa iandikiwe taarifa.
Jezi basi sogea kwenye gari ya matangazo, utapata jezi yako original.
Sasa hivi tutapata mambo mengi, sio hili tu, tutapata mengi kwa sababu hizi klabu zimejaa propaganda.
Karibu na mnyama.
Kuna klabu inaona sizungumziwi, nichukue attention ipi ili wanizungumzie. Sasa ndo anaona acha tuwahusishe na Simba kwa sababu Simba ina mileage kubwa Afrika. Klabu ya Simba Afrika ni katika 10 bora ipo kwenye hizi digital platform Tanzania nzima, Afrika nzima.
Tunakwambia shabiki namba moja. Leo tuko na Mbet, wadhamini wetu wakuu wa klabu ya Simba.
Akitoka kama Al Ahly nadhani anapata Simba. Kwa hiyo ni jinsi gani jambo lao litrend ndio wanaona wahusishe na hiyo. Kwa hiyo mimi sio mtu wa tetesi wala sio mtu wa inge iki ange. Mimi nataka mtu mpaka nimuone, yani Taarifa sahihi, viongozi wangu wa comment, bwana, hii taarifa ilikuwa hivi, ndio nitakubali.
Leo hapa ni burudani kama yote. Kuna ndoto kutoka Mwananyamala kwa akili Saida, yupo na kundi lake la hamasa
Lakini mbona nyewe mlisema mlipola mtu airport na hatujaiona statement yoyote?
Ile statement
hii ya wazee wa makoti koti, wazee wa misondo.
bosi ulisikia kwa Ahmed Ally?
Mnawaona warembo juu ya jukwaa, hao ndio Prisoner wanakuambia bwana, njoo mwagilie moyo na Prisoner Lager.
Wewe hiyo statement yao umesikia wapi? Nani amesema? Bila shaka umesikia mtandaoni. Kwa hiyo mimi namfuata kiongozi wangu ambaye aliyosema mimi.
Hebu naomba niwaone Prisoner, kazi kwenu Prisoner, twende
Kwa hiyo nakwambia taarifa yoyote, mtasikia taarifa nyingi sana hapa katikati. Zipuuzieni, fateni kwenye peji sahihi za klabu wanazosema. Kwa hiyo jambo litakuwa limeisha.
Watumie salamu Wydad Casablanca.
Wydad Athletic Club.
Kwanza waonyeshe alama yako ili wakija wakiwa jukwani wamjue yule ndio katutumia salamu.
Wydad Athletic Club bila shaka walishiriki mashindano ya African Football League, na African Football League ilitengenezwa promo fulani ya Afrika nzima. Walikuwa wanaona picha kali ya mtu anatokea hivi, basi huyo ndio mimi. Wakija waitazame sura yangu pale, nitakuwa ni mmojawapo wa watu naishangilia na hamasisha wachezaji wangu kwa ajili ya kuisapoti timu yangu ili tupate matokeo. Hiyo mechi haina draw, tunaitaka kwa sababu yale tulikuwa tuna malengo matano, makubwa matatu, madogo mawili. Makubwa matatu ni NBC Premier League, Azam Sports Federation Cup na klabu bingwa kwenda nusu finali. Malengo madogo yalikuwa ni kuchukua Mapinduzi na Ngao ya Jamii. Ngao ya Jamii tayari nimeshaua. Azam inakuja, NBC bado inaendelea. Sasa yale malengo makubwa mmojawapo ni hili hapa ambalo nataka kwenda nusu finali, nifanye nini? Yoyote anayekuja hapa ni halali yangu. Kwa hiyo kinachoingia kwenye nyavu ni mboga.
Nataka nikwambie kitu jamani, watu mliojaa katikati ya uwanja, naomba tuondoke katikati ya uwanja kama usiki.
Kwa hiyo Wydad Casablanca namuonea huruma, atapigwa kipigo kikali mno.
Naomba waandishi wa habari, naomba tukae sehemu moja.
Wydad Athletic Club atapigwa kipigo kibaya mno, hatosahau nakwambia.
Naomba kama usiki katikati ya uwanja hapa, naomba tusogee.
Tuishie hapo hapo, tutaonana baada ya mchezo.
Basi shukrani sana ndugu yangu. Okay.